Sasa hii hapa ni taarifa ambayo imeandikwa kwenye tovuti ya Mwananchi Digital kuhusiana na kifo cha mtoto wa mfanyabiashara maarufu wa Dodoma, anaitwa Jojo. Jojo anamiliki biashara huko Dodoma ambayo inajulikana kwa jina la Jojo Ladies Point Dodoma, na ukitembelea utakutana na picha za wasichana wakiwa wamesukwa vizuri kabisa. Bila shaka biashara yake itakuwa ya ususi pamoja na nywele. Huyu Jojo mtoto wake mwenye umri wa miaka 6 anaitwa Grayson Kanyenye ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa matembezini usiku wa kuamkia jana. Mbali na hilo, jeshi la polisi limesema mwili wa mtoto huyo ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa na majeraha shingoni. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi amesema jana Disemba 25 kwamba tukio hilo limetokea saa 1 kamili asubuhi katika mtaa wa Bwawani, Ilazo Extension jijini Dodoma, nyumbani kwa ofisa uvuvi wa Mtera Hamisi Mohamed. Amesema Hamisi anatajwa kuwa mpenzi wa mfanyabiashara huyo na mama yake walitoka kwenye matembezi na kumwacha mtoto huyo chini ya usimamizi wa dereva bodaboda wa Ilazo Extension Kelvin Gilbert. Sasa taarifa hiyo inasema bodaboda huyo anayetajwa kuwa walimfahamu kupitia huduma ya usafiri wanaoitoa kwa familia aliachiwa mtoto ili amwangalie kipindi ambacho watakuwa kwenye matembezi wawili hao, yani Hamisi pamoja na Jojo. Sasa hapa wanamnukuu, anasema Kevin Gilbert aliachiwa mtoto huyo amwangalie wakati Hamisi na mama yake walipoondoka kwenda matembezini, lakini waliporudi saa 1 asubuhi walikuta mtoto Grayson Kanyenye Mabuya mwenye miaka 6 amepigwa kichwani na kitu kizito kwenye paji la uso huku akiwa na majeraha shingoni. Amesema mtoto huyo alikuta amefariki dunia na dereva bodaboda hakuwepo ndani ya nyumba, walipomtafuta walimkuta nje ya nyumba hiyo. Kamanda Katabazi amesema wanaendelea kumshikilia Kevin kujua kilichotokea hadi mtoto huyo kuuawa. Alipoulizwa chanzo cha mauaji hayo, Kamanda Katabazi amesema bado polisi wanaendelea na uchunguzi. Amesema katika mahojiano ya awali kati ya polisi na dereva huyo wa bodaboda amekana kuhusika na tukio hilo. Na vile vile Mwananchi Digital amesema kuwa Jojo mwenyewe kupitia ukurasa huo wa Jojo Ladies Point aliandika bila shaka kupitia Insta story, pumzika kwa amani baba yangu mzuri, na kuweka alama za kopa chini ya picha ya mtoto wake. Na Mwananchi limesema kwamba lilipokwenda nyumbani kwa mfanyabiashara huyo Majengo Mapya, ambako ndiko msiba ulipo, lilielezwa Jojo na Hamisi bado wanahojiwa na polisi. Pole sana kwa wafiwa na Mungu ailaze roho ya mtoto huyu Grayson Kanyenye mahali pema peponi. Amina. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.